Welcome to Kenya Alpha Media, your number one trending news channel, entertainment, gossips, rumors. Kindly subscribe before we progress.
Leo na wadakuzi, huwezi amini kile ambacho content creator Dem Wa Facebook alichokifanya during Bahati's big day, wakati ambapo alikuwa akilaunch their betting company inayofahamika kama Bahati.bet. Na kama content creators kama wengine, Dem Wa Facebook aliweza kufika pale kumpa support Bahati pale, na wana blog alikuwa ameparedi pale kuweza kupiga interview na Dem Wa Facebook, interview ambayo Dem Wa Facebook alienda mbele na kuweza kuisusia na kusema no thanks, na ni kitu ambacho kimeweza kuwauma sana hao mabloggers ambao walikuwa na hamu na gamu kuweza kuextract more information from Dem Wa Facebook. Kama mjuavyo, bloggers hutaka kuweza kuchukua maneno kutoka kwa celeb yoyote, na wengine pia huenda mbele na kuweza kutumia hayo maneno kuweza kumpiga Dem Wa Facebook mawe. Na kulingana na Dem Wa Facebook ni kana kwamba kuna mabloggers ambao walikuwa wamelipwa ndiposa waweze kumuinterview na waweze kupata maneno kadha wa kadha kutoka kwake na waweze kuyatumia kuweza kumharibia jina, kwa sababu hivi sasa kama mjuavyo, brand ya Dem Wa Facebook imekuwa brand big sana, na hawa mabloggers walikuwa wamefika pale kuweza kutaka kujua the reason why Dem Wa Facebook na Oga Obinna hawafanyi kazi anymore, na wengine pia wangetaka kujua kana kwamba bado wapo na mahusiano ya kimapenzi hata baada ya kuwa na lots of controversy kati yao katika uhusiano wao. Na mkikumbuka vyema kabisa mwaka uliopita pia Dem Wa Facebook wakati ambapo walikuwa wakiattend Pulse Awards ambapo waliweza kushinda awards ya kuwa the most influential person mwaka wa 2024, alifika pale na mabloggers walikuwa pale wanataka kumuinterview, lakini Dem Wa Facebook aliweza kususia pale na ikapelekea Lady Rispa kuenda mbele na kusema kwamba kama kuna blogger yote ambaye anataka kufanyisha Dem Wa Facebook interview anafaa kumlipa. Na hiki kitendo cha Dem Wa Facebook kuweza kususia hiyo interview ya Pulse huo mwaka uliopita na pia huu mwaka imeweza kufanya wengi wakaenda mbele na kuweza kusema kwamba Dem Wa Facebook ni mwenye madharau na wao wenyewe ndio wameweza kumfanya yeye kuweza kufika hapo juu pale ambapo amefika, lakini si kweli. Kulingana na mimi, wajua kila mtu ana moti tofauti. Kile ambacho kimefanya Dem Wa Facebook kuweza kufika mahali ambapo amefika ni kazi yake ya kujituma mwenyewe na pia kupewa support murwa kutoka kwa wale ambao wameona talanta ya kwake. Na ni vyema kabisa kufahamu pia the reason why Dem Wa Facebook aliweza kususia interview ni kwa sababu event haikuwa yake, event ilikuwa ni ya Bahati. Kwa hivyo angeenda mbele na kuweza kupiga interview pale ni kana kwamba alikuwa anataka kuchukua the spotlight of the big show ya Bahati na Diana Marua. Na ni bora kabisa mabloggers waweze kufahamu kwamba kama ni kumpiga interview Dem Wa Facebook wanafaa kumuita mwenyewe katika show za kwao, ama wangoje wakati ambapo ako na show yake ndiposa waweze kufika pale na kuweza kumuinterview. Guys, what's your comments about this story? Na kama ni mgeni kwenye channel ya kwangu, tafadhali naomba unipe subscription ya kwako na usisahau kuweka alama ya notification bell ndiposa nikuachilia video unakuwa kwanza kuitazama pale. Inshallah, big support mazee, kwa kuniwezesha kufika mahali ambapo nimefika, ila ni kwa support ya kwenyu.